Grow. Kama ulivyokuwa unaimba leo, haitakiwi mwaka kesho uimbe vile vile. Kukua kiroho. Wepesi wa kufanya mambo katika ulimwengu wa roho unasababisha na kukua kiroho. Na kukua kiroho hakuruhusiwi kwenye eneo la dhambi. Vijana mpo?
Tupo.
Eh? Acheni dunia. Mtakuwa kiroho. Nimetoa maonyo. Akina mama, kazi yenu ni kuliombea kanisa, sio kuongeana. Mkitaka mkue kiroho na mlete faida katika mwili wa Kristo, acheni kuongea. Na niwape siri kuhusu watu wana maombi. Mwana maombi wa kweli huwa sio mwongeaji sana. Lakini ukikuta mwana maombi muongeaji, ana roho inaitwa Jezebel.
Amina.
Anaongea watu sana. Hii ni Jezebel. Roho ya Mungu ni unyenyekevu na utakatifu. Na ukimkuta mwana maombi hasa, mnaweza mkaongea naye akaacha mnaongea hata akasinzia au akaondoka tu akajiendea kwa tafakari. Maana hana muda wa kuongea sana mambo yasiyofaa. Mngekuwa hivyo wakina mama, tusingekuwa hapa tulipo. Yes. Najua mnaniuliza kwamba umejuaje? Mimi ni mtumishi wa Bwana. Kama mngekuwa hamuongei sana na mnaomba sana, tusingekuwa hapa tulipo. Ni saa ya kumrejea Bwana. Ukoo wenu sio mbaya, wewe ndio unaweza ukaubadilisha. Nikwambie kitu, ukoo wenu sio mbaya, wewe ndio mwenye shida. Mungu hajawahi kushindwa kubadilisha mtu kutoka kwenye ukoo wa aina fulani. Unaotusikia tulikuwa huko kwenye koo hizo hizo mbaya sana, lakini Bwana akatusaidia. Nataka nikwambie leo, ukifanya maamuzi mazuri, uwepo wa Mungu uko mahali hapa na neema ya Mungu iko mahali hapa. Niseme kitu kimoja, yeye aaminie atapokea, asiyeamini hataweza kupokea mambo haya.
Amen.
Nilisema hivi siku moja nikiwa nahubiri kanisa moja, nikamwambia kuna wengine hapa hamtabaki mlivyokuwa baada ya mahubiri haya. Walioamini walikuwa ni wachache, lakini katika waliohubiri amini mpaka leo hata namna unavyohubiri ilibadilika. Pastor huyu ana ushuhuda mmoja. Kuna yule binti uliniambia alikuwa anakuja kwenye semina kule Soya, alinipa ushuhuda mwenyewe. Leo ni mama mtumishi, na alikuja kule kama hivi hivi tu, alikuwa akaja akasikiliza, akakaa kwenye maombi, akafundishwa, akatoka hapa. Na watu wote walio kwenye semina wote, karibia wote ni watumishi leo, karibia wote ni watumishi leo. Maana yake ninapoongea hapa, ile neema ina operate muda huo unazungumza hivi. Yaani hicho ninachozungumza ndio neema iliyoko sasa hivi, sio kesho. Muda huo unazungumza, iko hapa inatembea. Yaani hamjanielewa, ni kama wingu linaenda hivi, linaenda hivi. Kwa hivyo mtu yeyote anayeamini linamng'amua, linaingia, linafanya kazi. Anayeamini linaingia, linafanya. Hakuna kusema kesho kutwa. Yaani muda huu unazungumza, unaweza kutoka hapa na moto ambao utabadilisha vizazi, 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 vizazi na vizazi, kwa sababu wewe umeamini. Ndio maana yangu. Jesus. Kuna watu hawaelewi, anataka nipige kelele. Hapana, sio kupiga kelele. Kelele za nini? Naumiza mapafu tu. Neema iko hapa, sio lazima nipige kelele mpaka kule nje. Iko hapa tulipo. Ni mtu mwenyewe aamue, naingia. Naingia katika wingu hili la utukufu. Najitakasa niingie. Kama ni movie nimeshaona za kutosha. Kama ni ya mambo ya wanaume nayajua. Sasa nini kipya? Naamua kuingia sasa mwenyewe. Naacha hivi vitu vyote, naingia. Nimeshaongea yatosha. Nataka sasa nianze kuongea habari ya Mungu wa kweli.
Amen.
Nataka nianze kuona mabadiliko katika kinywa changu. Nyumba yangu imekuwa ni fujo siku nyingi, hasa fujo ishie hapa hapa. Nataka niachie tu fujo ishie hapa. Maana ya kurushiana yaishie hapa hapa. Ya, unaweza kuamua. Na neema ya kubadilisha kinywa ipo. Mtumishi mmoja hawanielewi niseme. Alienda mlimani kuhubiri, kuomba kabla ya kwenda kuhubiri Injili. Alipokuwa mlimani anaomba hivi, akaona ulimi unageuzwa. Yaani unakorogwa hivi kama mtu amechukua ulimi anauosha hivi. Yaani muda mrefu kweli akaacha kuomba, akawa anasikiliza mtu ananyoosha ulimi. Anaingiza kidole huko haya. Sasa ilibidi akae tu asikilizie. Yaani mpaka muda mrefu baadaye akaachiwa.
Akagundua ulimi ni mwepesi, sio kama ulivyokuwa. Akauliza, ulimi wangu umekuwaje? Akakumbushwa na Bwana, wewe ni mhubiri na ulikuwa muongo sana huko. Sasa nimetengeneza ulimi, nimetoa mkamasi wa uongo wote, kila kitu ambacho kimetoka nimenyofoa, nimenyofoa mpaka ile mishipa ya utaalamu wa uongo, ile mishipa nimeng'oa. Nataka ukienda huko unaambia tu kweli, wanaokolewa. Sasa unajua nikisema hivyo kuna mtu hajaelewa. Tunaenda kwenye uwepo wa Mungu. Wengine wenu shida yenu ni ufahamu, mnawaza vitu vingi vichafu. Giza limejaa kwenye fahamu zenu. Anasema watu wa mataifa shida yao ni ufahamu. Wametiwa giza. Yaani humu karakana imejaa compost chafu. Vitu vibaya tu. Unaweza kufa, unaweza kuua, unaweza kufanya hiki. Yaani ni vitu vimejaa. Huwa hata huna tafakari ya mambo mema. Hiyo nayo ni shida pia kukua kiroho. Inabidi ishughulikiwe hiyo, itoke. Na Mungu hawezi kushughulikia kitu hujamwambia. Unapoenda mbele za Bwana, jiachie, mwambie ukweli. Kwenye maisha yangu kuna hii, na mwendo wangu ni huu, na ukoo wetu uko hivi. Nataka Bwana unisaidie mimi. Wenzetu wote walisafiri, nataka na mimi nitoke niende. Bwana, nataka niende. Nataka nikae na wewe. Watu wa kwetu walifeli kutembea na wewe. Anatembea kidogo anaanguka. Anatembea kidogo nyumba ndogo. Yaani wameshafeli wengi. Nataka mimi na mimi niwe wa kwanza kuingia kwenye hili hema la utakatifu, hema la nguvu za Mungu. Nami nipeleke habari njema na watu waokolewe. Neema hii iko mahali hapa. Twende kusimama mbele za Bwana katika jina la Yesu. Hebu kuna biti nzuri ya kuabudu. I love you Lord, I love you Jehovah. I give you glory. Nataka uombe, nataka uombe kama vile hujawahi kuomba. Jesus, Jesus. Beat nzuri. Kama kuna beat nzuri ya kuabudu, si yuko kwenye simu. I love you Lord, I love you Lord. Unaweza tu kukata mahubiri ili na wewe pia upate muda wa kuomba. Stop it. Stop tu. Uniletee simu. Katika